Nashukuru familia yangu leo imekampani kunisindikiza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bibi amekuja kutoa shukrani, anamshukuru Mungu kule alikotoka mpaka sasa hivi alivyo. Pia amekuja na familia yake, pia wao pia wameona jinsi mama alivyokuwa na mpaka sasa hivi alivyo.
Amen. Haleluya.
Kwa hiyo wamekuja kuungana naye kuja kutoa shukrani.
Karibuni. Familia ya bibi ndio hiyo imemsindikiza bibi kutoa shukrani, jambo la kumsifu Mungu sana. Familia imeona ni vyema leo kuja kutoa shukrani kwa mambo makuu ambayo amemtendea bibi pamoja na familia.
Bwana Yesu asifiwe. Familia yani kwa jinsi vile bibi alivyotendewa, yani mpaka wanashindwa jinsi ya kuongea. Nimeongea na kaka, huyu ni kijana wa mama. Nimemwambia unaweza kutoa ushuhuda hata kidogo kusimulia jinsi mama alivyo mpaka sasa hivi alipofikia. Ameniambia hawezi, ila atajitahidi kidogo kidogo msikie sauti yake, maana nisishuhudie mimi, yeye mwenyewe kwa kifupi aelezee.
Karibu, karibu, karibu kiongozi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kulia kwangu ni mamangu mzazi na mimi ni kijana wake wa mwisho kuzaliwa.
Shangilieni Bwana.
Katika ukuaji wangu wote wa kukua sikuwahi kumuona mamangu akiwa na maradhi yaliyomsumbua kwa muda mrefu. Zaidi ya ni mara moja nilimuona akifanyiwa operation nikiwa bado mdogo sana, lakini nikiwa na akili ya kujitambua. Lakini tulipofika mwaka 2020, 2021 kuna mapito ambayo katika familia yetu yalipita makubwa sana. Tulipata misiba mfululizo ikiwamo kaka, dada, dada, baba. Sisi tumezaliwa watoto sita. Lakini 2020, 2021 interval ya mwaka mmoja tukajikuta katika familia tumebaki watoto watatu wa kiume tu. Mama akawa amepoteza mabinti zake wawili na kijana wake mmoja wa kiume, yani wa kwanza, wa pili na watatu kuzaliwa. Baada ya hapo mwaka 2022 nakumbuka ndo mara ya kwanza kumuona mamangu akiumwa sana, kwa sababu maisha yangu nimekuwa nikifanya kwenye mambo ya afya. Sasa wakati nipo kazini, mke wangu akanipigia simu, mbona namuona mama hali imebadilika. Nilikimbia nyumbani nikamkuta mamangu ameanza kupata stroke. Mdomo wake ulikuwa umeshaanza kupinda, lakini nilijitahidi nikampa dawa, lakini hakuweza kufanya kazi vile ambavyo nilidhania. Baadaye tulimhamishia hapa Muhimbili kwa ajili ya matibabu, akaanza matibabu yake. Tukaenda na matibabu, lakini mwaka 2023 mwishoni ilibidi nije nimchukue tena mamangu kwenda kuishi naye. Na siku ambayo nakuja kumchukua mamangu, anakaa na mtoto wa dada yangu hapa, lakini naye alikuwa ameshakata tamaa ya kukaa na mamangu mzazi ambaye ni bibi yake, kwa sababu siku ambayo nakuja kumchukua tulikuwa tukimchukua kwa
Haleluya.
Nilikuwa nakuja kumchukua mamangu ali ya kwamba akapumzikie nyumbani ili iwe karibu kwa ajili ya kwenda chochote kinachotokea. Alikuwa hamjui ni nani aliyopo mbele yake wala nini kinachoendelea, lakini ni Mungu kwa muda huo alimsaidia. Mama akaja akarudi tena Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, lakini hali hiyo ikaja ikajirudia tena kama sikosei 2024 katikati.
Ni yeye ndo alikuja akaniambia ana mama mmoja ambaye ni rafiki yake anapenda kukaa naye, ni Mama Arafa nadhani, sijui kama atakuwepo hapa pia, tunamshukuru. Ndo aliyemshawishi kuja katika madhabahu haya ya Bethania.
Yupo, yupo. Huyo mama yupo, asimame tumuone. Leo hayupo, naona leo hayupo, leo hayupo.
Akamwambia mama, hata mimi nimepita mapito, twende kwenye madhabahu ya Bethania na Mungu atakusaidia.
Amen. Makofi mengi.
Na kipindi hiko chote ni mama anaongea naye kwenye simu, lakini hata tunapoongea hatuwezi kuongea kwa kuelewana. Inabidi mjukuu awepo pembeni, anaambia amesema 1 2 3, kwa sababu sauti ilikuwa haitoki. Mama amekuwa akiumwa sana. Lakini baada ya kuanza kupata huduma katika madhabahu haya, namshukuru Mungu, mama yangu ukiona mdomo wake sasa hivi umenyooka.
Haleluya, makofi mengi kwa Yesu. Makofi mengi, makofi mengi, makofi hayatoshi, makofi mengi. Madhabahu ya Bethania.
Si hivyo tu, mamangu muda wote tunasimama hapa, na ndio maana hata alivyotoka nilikuwa nasema sitaongea kabisa, lakini nilimlilia mamangu kwa furaha.
Haleluya.
Na mimi nimekuja sasa hivi Dar es Salaam na kama mwezi na nusu niko naye, lakini kwa muda wote niliokaa naye ni wiki iliyopita ndo nimempeleka hospitali tena kuchukua dawa za pressure, lakini ananiambia ana muda wa miezi miwili hakuwahi kuchukua dawa na muda wote
Makofi mengi, makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Bwana. Haleluya.
Nimefanya kumchukulia dawa kwa sababu nilisema hapo awali mimi nipo kwenye mambo ya afya nafahamu. Nimemchukulia kwa tahadhari, lakini hata toka nimemchukulia hafuatili dozi kama inavyotakiwa, kwa sababu
Makofi kwa Bwana, makofi mengi. Amen.
Kwa sababu muda mwingi yeye amekuwa akiamini madhabahu haya yamekuwa akimponya. Binafsi ndio leo nimefika hapa, lakini nina bwana mmoja huwa mara nyingi anajaribu kutupa sana huduma hata nyumbani. Ni kaka pale huwa anakuja na mimi namshuhudia vitu vingi.
Simama. Haleluya. Bwana akubariki.
Kwa hiyo namshukuru Mungu 2025 mamangu mpaka sasa hivi anaweza kuona vitukuu, na naamini kupitia madhabahu haya na uaminifu wake mamangu kwa Mungu, basi ataona mpaka vilembekeza.
Haleluya.
Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu mamangu mwaka huu ni mwaka wake wa 77.
Haleluya. Amen.
Lakini miaka yake 77 mamangu amesimama hapa mwenyewe. Kuna kipindi alianza kutumia fimbo, nikamwambia hapana mama, kwa sababu umeamini huko ulikoenda na Mungu atakusimamia na utasimama kama ambavyo leo namuona mamangu anasimama.
Haleluya. Basi makofi mengi kwa mambo makuu ambayo amemtendea mama kwa kupitia madhabahu ya Bethania. Tumshangilie Bwana. Basi familia itatoa shukrani kwa Mungu, itatoa shukrani yao pale, watamsindikiza bibi. Familia itatoa shukrani kwa Bwana. Familia itamsindikiza bibi kwa kutoa shukrani. Makofi mengi. Amen. Haleluya.
Asante, asante sana. Basi kwa ushuhuda mzuri ambao ametoa bibi pamoja na familia, tumshangilie Bwana tena.